Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025.
Ubaya ubwela kama kawaida.
Sasa bwana, siku zinakaribia Simba Day, Benjamin William Mkapa. Wana Simba mmejipangaje katika hili?
Wana Simba tumejipanga vizuri. Kwanza sisi hatunaga shughuli ndogo. Alafu sisi ndo waasisi wa haya matamasha. Yaani sherehe zozote zinazohusu masuala ya football Tanzania, Simba ndo muasisi. Kwa hiyo hatujawahi kufeli kwenye swala lolote kuhusu matamasha ya mpira, kwenye kujaza uwanja, kwenye yani kila kitu. Maandalizi yote yameshakamilika hadi dakika hii.
Kimaanisha muasisi nyinyi ndo waanzilishi.
Ndo waanzilishi, wengine si wanakopi na kupesti, hao wanaiga tu. Sisi ndo waasisi, sisi ndo waanzilishi. Yaani baada sisi kuanzisha lile tamasha mwanzo wakawa wanaliponda, baadaye na wao wameona kama fursa wameiga. Kwa hiyo siku zote wao wanaiga sisi tunachokifanya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi hatujawahi kufeli kuhusu kwenye matamasha lolote linalohusu michezo Tanzania, Simba ndo baba lao.
Vipi jezi zinavalika wana Simba, mbona kama mtaani hazionekani?
Jezi zinavalika, jezi zinavalika sana sana tena. Na kama ukitaka kuliamini hilo, wewe njoo tarehe 3 asubuhi tu mapema pale njoo. Utajua jezi zinavalika au hazivaliki.
Sawa sawa. Wana Simba, tunaona mechi za kirafiki ambazo klabu yenu inacheza na matokeo yenyewe huwa mnayapokeaje? Tukiona kwenye mitandao ya kijamii comment zikiwa nyingi sana, wengine wakisema mnacheza na timu ambazo labda hazina ubora na ndio maana mnapata matokeo. Kwa hiyo bado hapo mjaweza kuipima timu yenu vizuri,
Kipimo cha timu, kipimo cha ubora wa timu unakipimaje?
kwamba timu labda iwe inafahamika na mechi wanataka kuiona.
Hasa timu zinazofahamika sisi tushacheza nazo za kutosha. Kule tumeenda kwa ajili ya kutengeneza mifumo, kwa ajili ya pre-season, kwa ajili ya kuandaa vijana. Hizo timu zinazofahamika wanazozitaka wao ziwe kipimo kwetu, wazilete kwanza ligi ikianza au kwenye Champions League. Timu yote wanaoijua wao ndo kipimo kwetu sisi. Champions League draw ikipangwa waichague hii ndo kipimo, alafu tupite nayo pale kwa Mkapa. Baada ya hapo watajachagua sasa hiki ndo kipimo au sio kipimo. Na tarehe 8 pia wataleta timu, wataangalia kwamba hiki ni kipimo au sio kipimo. Watatafutana sana msimu huu.
Nataka kujipima kwenye mashindano,
Hatujipimi kwenye mashindano. Kuanzia timu iko kule Misri mpaka tarehe 3 mpaka tarehe 8, hii yote ni maandalizi ya pre-season. Sisi hatuchukulii kama ni mechi, tunachukulia ni maandalizi ya msimu mpya. Bado hatujaanza ligi sisi. Kwa hiyo mimi sioni Simba ikipoteza katika hizi mechi za majaribio za pre-season, hizi mechi 5 za karibuni. Ukiacha 3 za huko Misri na tarehe 3 na tarehe 8, hizi zote sisi tunajiandaa kwa ajili ya ligi. Na mimi sioni Simba ikipoteza katika mechi za majaribio.
wataka pre-season yako ujipime kama alivyojipima Azam jana.
Mimi sijipimi, mimi nacheza mpira, mimi kipimo sina. Yaani ukisema mimi najipima, hakuna timu ya kunipima. Timu ya kunipima mimi niweke kwenye shirikisho, niweke CAF Champions League, utapata majibu. Kaangalie timu zinazoongoza kushinda goli nyingi kule Champions League, kaitafute kama Simba utaikosa. Hata unaniambiaje kipimo nacheza na timu nyingine nyingine, APR sijui nyuma mwiko, hivyo sio vipimo. Mimi vipimo vyangu wako kule, wakubwa wenzangu kule, ukiangalia top 10 na mimi nimo kule, sasa ndo kuna kipimo.
So umeona jana Azam kajipima, yeye anaenda ligi ya mabingwa kacheza na Wydad.
Azam lazima ahangaike kwa sababu yale mashindano hajawahi kufika hata makundi, anatolewa huku huku mwanzo mwanzo. Kwa hiyo yeye ndo anajipima. Mimi ni mzoefu, anayekuja kucheza na mimi sasa ndo anajipima. Na ndio maana unapotokea ukacheza na mimi ukanibahatisha, una printi mabango, unatengeneza vijora vyenye matokeo, kwa sababu wewe ndo unakuja kujipima na sisi. Siku zote swala akimng'ata Simba inakuwa ni maajabu, lakini Simba kumla swala ni kitu cha kawaida.
Bwana. Kwa hiyo wao wamebahatisha katika mechi zote mbili.
Ndio maana wamepata kipimo. Hadi leo hataki kusahau yale matokeo. Lakini sisi huko nyuma tuna historia ya kumpiga 5, tuna historia ya kumpiga 6, vitu vya kawaida. Kwa timu kubwa kushinda timu ndogo ni kitu cha kawaida.
Wameweka matokeo mpaka kwenye jezi.
Wataendelea kuweka kwa sababu ni kitu cha ajabu kwao. Kwa Simba Sports ni kitu cha kawaida. Yaani kuchezea mtu miguu ya bajaji, kuchezea mtu kono la nyani, Simba ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuweka makumbusho wala hatuwezi kufanya kitu chochote kwa sababu sisi tumezoea hivyo vitu, ni vitu vya kawaida.
Bwana. Mmeanza kuwachokoza. Tumeona semaje Ahmed Ally asha print jezi bwana ya Simba imeandikwa Magoma. Kweli mnatarajia Magoma kwa mgeni rasmi?
Magoma sisi hatuhusu na wala sisi hatuko upande wa Magoma. Sisi ni ubaya ubwela mwanzo mwisho. Yaani ni ubaya ubwela. Magoma yeye anachoendelea nacho kwa sababu ni timu yake, apewe timu yake na sisi tutamsupport.
Lakini sisi hatuko upande wa Magoma. Magoma na watu wake watamalizana wenyewe.
Sasa Magoma na kuprinti jezi ya Simba ambayo ina jina la Magoma imetokea wapi tena?
Si mwenzetu, tunamsupport apewe haki yake. Yule si anadai haki yake? Yule anadai haki yake, anataka timu yake. Sasa wewe kibaka aje nyumbani kwako akuibie, utamwacha? Si lazima upiganie haki yako. Yeye anadai haki yake. Na mahakama ndio imesema yeye yuko sawa. Sasa wanaleta maneno watu wengine ambao hawajui sheria. Kama ni haki yake apewe timu yake, apite mbele, watu waendelee na maisha. Sasa wewe unakuja unakaribishwa mgeni, alafu tena unaleta utawala na kati umewakuta Wakongo, umewakuta wenyeji, umewakuta wazoefu. Lazima ufuate taratibu, protocol zifuatwe.
Sawa sawa.
Wewe huwezi ukakaribishwa alafu wewe ndo uwe tena kila kitu. Kwa hiyo Magoma apewe timu yake, maisha yaendelee.
Sawa sawa. Baada ya Simba Day mnakutana nao hawa watani wenu Young Africans. Kwa hiki ambacho kinachoendelea, tumeona South Africa wamerejea na kombe la Toyota Cup. Nyinyi inaletea tafsiri gani kwa watani wenu ambao tarehe 8 watakuwa wapinzani wenu katika ngao ya hisani?
Wewe kwenye maisha yako ushawahi kusikia kombe linaitwa Toyota? Ukinitajia Toyota mimi najua labda wameenda kujifunza namna ya kuuza spare za magari, au wameenda kujifunza udereva, au wameenda kujifunza gari za Toyota zinakuwa zinatumikaje. Sijawahi kusikia mikombe Toyota, au labda kuna mwenzangu hapa yote ashawahi kusikia. Hakuna kombe linaloitwa Toyota duniani. Wao wameenda kujifunza namna gani watauza spare wakirudi mjini. Kombe linaitwa Toyota umewahi kuona wapi duniani kombe linaitwa Toyota?
Lakini performance umeionaje kwa upande wao?
Performance ikakandwa. Ile mechi ya kwanza ndo ilikuwa ndo kipimo. Hii mechi nyingine mali ya Empe wamechukuana huku na huku, tutengeneze mazingira, tushapata mafunzo ya kuuza spare, turudishe hii spare yetu nyumbani.
Mechi ya kwanza kipimo kivipi tena wakati umeniambia Mwarabu?
So
Hata kwa upande wenu Simba nyie mechi ambazo mnazicheza ni mechi ambazo mnapata ushindi, ni kama hizo ambazo labda tunaweza kusema pia kutafsiri sio kipimo kwa upande wenu.
walicheza na timu moja kwa nafasi ya 11 kule Ujerumani. Wale Wajerumani wameleta timu ya kikosi cha pili na academy. Wakawaleta tuchezeni mechi ya kirafiki. Si uliona walivyogaragara? Beki wao wanatembea na mikono. Kile ndo kipimo. Sasa wale ndo wangewafunga wale, sisi tungejua kipimo kile. Wao wamechukuana wenyewe na kwa wenyewe, Nabi bwana, sisi tuna jambo letu hapa. Unajua watu wale wa nyuma mwiko wanapenda sana kiki. Kwao ni watu wa kutengeneza kiki ili mambo yao yaende, kwa sababu wameshashindwa nje ya uwanja namna gani watajaza uwanja. Umeshaelewa? Wanawasemaji mpaka sasa hivi wanawasemaji 4 sijui 5. Simba Sports wana msemaji mmoja, jeshi la mtu mmoja tu. Wana kauli yao wanasemaje? Wao hawaogopi, sisi ubaya ubwela. Ipi imeenda mjini? Ipi imeenda mjini?
Mimi sijui.
Utajua tu, wewe si ndio wale wale, pengine utajua taratibu. Yaani taratibu utaelewa tu.
Mimi sifungamani na upande wowote.
Hapa kwenye kamera ufungamani, lakini baadaye huko unaenda kushangilia chooni. Sasa msimu huu wengi sana mtashangilia chooni. Kwenye kamera mtakuja mtajifanya hamna timu, lakini baadaye tutawaona hata watoto wenu wamevaa jezi zimeandikwa Dese Mukwala. Msimu huu hatuachi kitu. Yaani msimu huu hatuachi kitu. Tunaanza tarehe 8 hapa.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.